Jambo la msingi ni kufanya amali au ibada ambazo zitanisaidia mimi pamoja na nani na marehemu wetu. Lakini pia nishukuru kwa umoja wenu, ushirikiano wenu, na hali hii iendelee. Lakini kabla ya kuendelea na mawaidha, niseme kwamba tumesikia kwenye mitandao mbalimbali kuhusiana na kifo cha kijana wetu, lakini mwisho tulisikia kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ameweka nguvuni waliohusika jambo hili hapa. Kwa niombe wananchi, vijana, wazee, watu wazima, kina mama, tuwe na utulivu, tusikilize ripoti ya uchunguzi itasema semaje. Kwa hiyo pasitokee mtu akamdhuru mwenzake kwa sababu ya tukio hili hapa. La msingi ni wasihi hasa vijana, naamini mna uchungu mkubwa sana, sio nyinyi tu, hata sisi pia tumeumia sana. La msingi naomba tu kuwe na amani na utulivu, tusubirie ripoti ya jeshi la polisi. Nami naamini kwamba jeshi la polisi litafanya uadilifu. Sasa jamani, Kwa hiyo inshallah ni hilo tu jamani. Lakini la mwisho hili hapa, naomba tu kidogo hivi vyombo hivi hapa hivi. Inshallah. La mwisho jambo la kimsikiti jamani. Inshallah niombeni ndugu zangu katika imani, vijana wangu, wazee wangu, baba zangu, kaka zangu, marehemu huyu hapa anahitajia msaada wa watu walio hai. Kama alikuwa na swali sasa hivi, huu swali ndio basi hapo alipo. Niseme kwamba hivi, kwa kiongozi nimeona, kiongozi mmoja nimeona, kiongozi mmoja nimeona hapa wa serikali hapa, ningepata dakika mbili za kusema jinsi. Mheshimiwa karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tunawapa pole sana wafiwa kwa jambo hili ambalo limejitokeza. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha anawapa pole sana na yuko pamoja nanyi katika swala hili ambalo limejitokeza mbele yenu. Mimi mnionaye mbele yenu ndiye mkuu wa polisi wa wilaya ya Murieti. Nimekuja hapa sina muda mrefu, lakini nipo tayari kushirikiana na nyinyi katika masuala yote, hata masuala ya kijamii kama haya, nipo tayari kushirikiana na nyinyi. Kwa sababu mimi pia ni sehemu ya jamii. Mimi kwenu nyinyi, kuna wengine wananiita kaka, kuna wengine wananiita mjomba, kuna wengine wananiita baba, na hata kuna wengine wananiita babu.
Mzee mmoja
Mzee mmoja basi.
Kwa sababu pia ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo kwa swala hili ambalo limejitokeza kwetu hapa, hili la kwetu sote. Mimi pia ni Muislamu na aliyefariki hapa ni Muislamu, kidini pia ni ndugu yangu, na ni jukumu langu mimi kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu kumzika. Yaani yeyote anayefariki wa dini yako, maelekezo ni kumzika, na wote waliofanya kumzika na watu wote katika hilo eneo ambalo huyu marehemu ametokea huwa wanapata thawabu. Lakini pindi mnapoacha kumzika marehemu ambaye pia ni ndugu yenu, basi mjue mbele ya Mwenyezi Mungu wote katika eneo hilo mnapata dhambi. Kwa hiyo ndio maana nami nimeona nishiriki, kwa sababu hata kidini inaniamrisha kufanya hivyo. Kubwa ambalo nalowaomba, kama ambavyo Sheikh alivyosema, haya mambo huwa yanatokea, hawatumi watu, yanajitokeza. Kwa hiyo kama ambavyo kamanda wa polisi mkoa wa Arusha yeye ameshachukua hatua na anaendelea kuchukua hatua mpaka ifike haki na sheria ziweze kuchukua hatua zake. Kwa hiyo kama sisi tuendelee kushirikiana, na naomba hasa wananchi wa Murieti na Arusha kwa nzima tushirikiane, kwa sababu wote swala letu moja ni katika swala la ulinzi na usalama, ulinzi wa watu na mali zao.
Usalama wa raia.
Kwa hiyo ningeomba tuwe marafiki ili tuweze kufikiana na kuambiana. Tukiwa pamoja tunapunguza matatizo mengine. Kwa hiyo nawasihi wote Kwa pamoja. Ukiwa na jambo lolote ambalo unahitaji msaada wa polisi, usisite kuja kutuambia. Usisite kuja kutuambia. Wala hakuna kizingiti chochote. Usimwogope polisi. Mfanye polisi kama rafiki yako. Kwenye wengi mengi yanatokea, lakini yasiwe hukumu kwa watu wengine. Tuko pamoja Waislamu wenzangu na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni hayo, lakini pia kama dini inavyotuelekeza tuendelee kumwombea marehemu kwa sababu hii ndio safari yake. Lakini pia kwa tukio hili kwetu sisi tunasema ndio mawaidha kwetu kwamba hatuishi duniani hapa milele. Kuna siku, saa na dakika utaondoka hapa duniani. Sasa kwa imani yako umejiandaa vipi kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo kwetu sisi haya yawe mawaidha. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Al-Fatiha.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.